Semaji, mambo hivi?
Bana, mambo safi.
Uko poa?
Ah, niko bebe.
Fresh bwana, dakika 90 kwako. Jean Charles Ahoua, Valentin Nouma, nani alikuwa mchezaji bora? Sitaki maelezo. Nani alikuwa mchezaji bora? Alafu tutakuja kuzungumza mechi.
Jean Charles Ahoua.
Kwako wewe. Haya sawa, tuje tuzungumzie mechi yenyewe, mchezaji mmoja mmoja, mechi ilivyokuwa, mabao yote manne, bao gani limekuvutia, tuzo ya mchezaji bora na vitu vyote ambavyo umeviona kwenye mechi ya leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa sana hii leo. Unajua lazima kuwe kuna tofauti. Kuna mechi lazima mshinde kwa tabu na kuna mechi lazima mshinde kwa aina ya tofauti na utabu.
Ndio.
Mechi ya Mashujaa tumeshinda kwa tabu, kwa hiyo mechi hii at least utawale mchezo. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ya kuendelea kutuheshimisha na tunalipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kutengeneza mipango sawasawa ya kimbinu kwa ajili ya Simba kufanya vizuri. Mechi ya leo ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana, na tulisema tangu wazi kwamba KMC na Simba Sports Club mpira wao unafanana. Wote wanataka mali tembee, wanataka boli tembee. Bahati mbaya tu ni kwamba wakaingia kwenye mfumo na mtego wa Simba, tukawafanya vibaya vibaya. Simba hii inazidi kuimarika siku hadi siku, lakini kitendo cha mwalimu kumpa nafasi kila mchezaji, kila anayepewa nafasi anaingia na nguvu kubwa. Tazama mtu kama Valentin Nouma hii leo ameanza, lakini tazama nguvu yake aliyoko. Mimi binafsi amenivutia pakubwa sana hii leo. Ukiachia mbali kuhusika kwenye magoli, ukiachia mbali cross ambazo alikuwa anazipiga, bahati mbaya hakukuwa na wamaliziaji, lakini amefanya kazi kubwa sana. Anakaba, anashambulia, alafu akichukua mpira yeye ni kwenda mbele na anakwenda mbele kwa nguvu. Yani ile first move yake inakuwa ni ya nguvu vibaya mno kiasi kwamba mpinzani hata kama amekaa naye hapa na hapa, lakini uwezo wa kumzuia anakuwa hana, kwa sababu yule anakuwa ameondoka kwa nguvu mno. Yani kama ni gari inaondoka na speed 100.
Inawezekana gari kwanza na mie?
Nategemea na gari, tegemea na gari.
Gari.
Kwa hiyo ameondoka na speed 100. Sasa imekuwa imewasumbua mno hii leo KMC, kwa sababu anapoondoka pale wanashindwa kuja kumkava. Alafu anapotanguliza mali, kuna wakati mpinzani anaona kama anaukuta ule mpira, anajishangaa, Valente ameukuta ule mpira na amepiga cross. Alafu energy yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Dakika zote uwezo wake wa kucheza ni ule ule, ni wa kuforce. Mimi napenda sana watu ambao wana force. Yaani ana force, unatoa utoi. Na kusema kweli hii ndio Simba ambao tulikuwa tunahitaji, ambayo anayetoka anayeingia wote wanakuwa ni moto wa kuotea mbali. Msimu uliopita hapo ilikuwa kwenye lineup asipoonekana Shabalala mnaingia mmeshikilia moyo, lakini hivi sasa Shabalala hayupo kwenye lineup, lakini hakuna wasiwasi, unajua Nouma anakwenda kuzima vizuri tu. Nouma asipokuwepo, unajua baba mwenye nyumba Shabalala anakwenda kuzima na kwa hiyo hii ndo aina ya Simba ambayo tulikuwa tunahitaji. Otherwise vijana wamefanya kazi nzuri sana. Tumemuona mtoto wa nyumbani KMC Awesu Awesu, yeye ndo alikuwa kwanza kupeleka petroli nyumbani kwao. Walokuja wengine kwa kuwa ni wageni na wenyewe wakawasha tu nyumba imewaka moto.
Jean Charles Ahoua kwa mara nyingine anakuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini pia kwa mara nyingine anaongeza namba, amefunga mabao mawili hii leo. Barua anatokea bench naye anaenda kufunga pia hii leo.
Ya, nadhani ni tuzo ya tatu kwa Jean Charles Ahoua, na mtanisaidia nyinyi watu wa kukumbuka kumbuka kama kuna mchezaji ameshachukua tuzo tatu katika ligi kuu wherever, lakini Jean Charles Ahoua anastahili na anaonesha tofauti ya yeye na wachezaji wengine. Nakumbuka hii ni mara yake ya kwanza kucheza ligi ya Tanzania, na kila akipata nafasi ya kwanza anamaliza kuwa mchezaji bora wa mechi. Hii haiuji bahati mbaya. Katika mechi yenye wachezaji takriban 30, yeye anaonekana kuwa bora kati hao, manake kuna kitu bora sana anafanya. Kuna kitu cha ziada ambacho anafanya. Inawezekana asikuvutie Jean Charles Ahoua anavyocheza, kwa sababu hana chenga, hana madoido, hana nini. Yeye anacheza direct football, yani twendeni tukafunge, twendeni tukashambulie. Sasa amekuwa na msaada mkubwa mno kwa Simba Sports Club, na yeye mwenyewe Anazidi kujiongezea takwimu nzuri ndani ya Simba Sports Club na anachukua matuzo, anafunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kusema kweli amekuwa ni msaada mkubwa mno ndani ya kikosi chetu cha Simba Sports.
Omari Omari kwa mara ya kwanza hii leo anacheza, Hussein Kazi naye pia anapata nafasi ya kucheza mechi ya kimashindano.
Hii ni Simba ambayo haitabiriki, Simba ya Mwalimu Fadlu. Na mimi kitu ambacho nimevutiwa sana na Mwalimu Fadlu ni kwamba si mwalimu wa kukariri. Inaonekana ni mwalimu ambayo anafanya kazi yake ipasavyo katika uwanja wa mazoezi. Yaani anamwangalia mmoja mmoja ameperform kitu gani. Kuna mwalimu mwingine anakuaga tu amekariri. Yaani panga pangua, namba 1 Tobi, namba 2 Mringo, namba 3 Chiko, namba 4 Rabi, yani hivyo yani. Mazoezini amekuja hajaja, yeye akiamka asubuhi ana line up yake hiyo. Ukimtazama Mwalimu Fadlu unaona kabisa mazoezini anamfuatilia mchezaji mmoja mmoja anafanya kitu gani. Na hii sasa inakuwa ni homework kwa wachezaji wa Simba kwamba kila mchezaji ana nafasi ya kucheza katika timu hii endapo tu atafanya vizuri katika uwanja wa mazoezi. Ukitegea katika uwanja wa mazoezi, ubao mrefu utakuhusu. Ukifanya vizuri katika uwanja wa mazoezi, Mwalimu Fadlu hana choyo, atampa nafasi kila mtu acheze. Kwa hiyo uwanja wa mazoezi umegeuka ni uwanja wa vita. Kila mtu anapambana kumshawishi mwalimu. Nani alitegemea kama Omari Omari angecheza hii leo kwenye mechi ngumu? Nani alitegemea kama Hussein Kazi angeingia hii leo? Lakini vijana wamepewa nafasi, wamezima. Hii inaonyesha ni kwa namna gani timu inazidi kutanuka siku hadi siku.
Hajaonekana Leonel Ateba Mbida leo.
Ya Ateba afya yake haiko sawa sawa. Mwalimu akasema isiwe tabu, pumzika upone kabisa, kuna vita kubwa huko mbele, tumwache striker refu kuliko goli. Dese Mukwala aende akazime, na of course amefanya kazi yake ipasavyo, hajafunga. Inawezekana kuna mtu akamhukumu Steven Desse Mukwala kwa kutofunga, lakini amefanya kazi kubwa sana pale ya kuwavuruga wakina Ismail Gambo na wenzie kiasi kuchanganyikiwa na wengine kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo Steven Desse Mukwala amefanya kazi yake ipasavyo. Wengine, unajua ule mstari wetu wa mbele ule unafanya kazi kubwa baada ya mshambuliaji kutibua tibua, hawa wengine wanakuja wanapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo mnyama ananufaika kwa mifumo ya kitaalam ya mwalimu Fadlu Davids.
Tumalize siku semaji. Tuna wiki mbili, kilichopo mbele mchezo wa CAF Confederation Cup tunacheza nyumbani. Hii leo tulikuwa na mashabiki wa kutosha kuelekea kwenye huo mchezo pia.
Ligi inasimama rasmi, tunakwenda kwenye michuano, tutakwenda kwenye FIFA break na vijana wetu kadhaa wameitwa kwenye timu za taifa kadha wa kadha, na sisi tunawapongeza wale wote ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Na kwa sasa vijana wanakwenda mapumziko, tutakwenda kuwapa ratiba nini kinaendelea baada ya hapo. Lakini tutakaporejea, mchezo uliopo mbele yetu ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos ya Angola. Kwa hiyo tutakuja kuwajulisha wanasimba program nzima ya kitu gani tunapaswa kufanya kuelekea katika mchezo wetu huo.
Asante sana semaji.
Asante.